We need to talk about something that is just threatening to kill majority of Kenyans. And that's these election outcomes.
Brother KJ anasema election bado zinaendelea.
He's leading.
We wacha kushinda wakitangaza star. Ako na 22,000.
And his rival?
Then star 18.
So he's saying, watch it, don't wish my premature loss.
Star. Star now anaandika.
Humphrey Mwaura from Guts Foundation, a very good morning to you. Hope you're well today. This morning, I want to ask you about the worst case scenario. Because I'm seeing guys having heart attacks on social media.
Wewe sasa usianze kuuliza maswali kama hizo.
No, I want to know.
Kuwekea watu mapressure.
Worst case scenario, what are your fears for your candidate? Ni nini unaogopa? Is it they've not performed well in their perceived strongholds? You know, we voted, so now we can talk.
Pressure ni kwamba kwanza Central Province kukataa kumira kumira, hiyo ni pressure.
Hakuna campaign hapa. Walifanya hiyo kitu Central.
Walifanya ile kitu.
What are your fears for your candidate as we hit the home stretch of the 2022 general election? These are what the figures are right now. William Ruto in the lead with 5,900,102 votes. That translates to 50.21%. Raila Odinga with 5,773,531 votes, translating to 49.13%. You need 50% and above to clear it in round one.
Hiyo ni according to wewe. Hiyo ni information ya wapi?
That is from the Standard. They're the most current. They're the ones who've counted the most.
Sasa
Umeona Citizen, by the way. Ngoja, let me tell you about Citizen. Citizen have given Ruto 5.4 million.
Citizen hapa
Hapa Standard amepewa 5.9. Raila amepewa 5.3. Hapa ako 5.7. Me, I'm going with the ones who have counted the most.
at this rate naona nikiwatch Family TV.
Mwaura there is number one. Ghetto Radio. Wajackoyah is almost hata karibu wamwapishe.
Tuna nice, tuna nice, tuna nice. Kata sim, kata sim. Kata sim, kata sim, tuko site.
Okay, I need you to give me a call on 0711 046 105. What are your fears for your candidate? What is making you feel like you're on the edge?
What age? Well, the biggest winner in this is Chebukati. Amewekea watu poto pale 46,000, wewe ndo ujiangalilie.
What are your fears? Where are they coming from?
Hakuna fear iko mahali by the way, Maina.
There is a lot of fear.
Ai.
Not fear as in kuogopa, but there is that thing where your heart is in your mouth for your candidate. What is that for you?
Ula anashinda, anashinda. You should be worried about mtu anaitwa Magoha. Amesema aje? Magoha, yeye amesema aje? Amesema shule zinafunguliwa lini? Reality check in.
Well, the reality right now is that people don't know who has won, and that's the fact.
Hii kitu inaisha leo.
So give me a call on 0711 046 105. Social media has gone absolutely crazy. People have gotten very emotional. People have blocked each other. It is nuts. Ni nini? When you look at your candidate's chances, where is it that you feel, I hapa ni tricky?
Zilisha.
Ebu give me a call on 0711 046 105 or on Twitter at Classic105Kenya or at It's Maina Kageni.
Hey. Ambia vitu Citizen inaonesha.
Don't forget the hashtag is MainaAndKingangi. Let's hook up on my fan page on Facebook. What are we seeing on social media? What do you fear most about your candidate? Where are your fears? Is it the strongholds that didn't come out? Where are you seeing him tripping up? 0711 046 105 is my number. Let's talk about it because it's driving social media absolutely nuts. Talking about this malaria that is spreading, especially on social media, people getting so emotional. Me, I think Chebukati should just call a press conference at 11 and announce.
Hapana.
What do you mean?
Acha ichemuke.
Hiyo kuchemka ndio inamaliza watu bana.
Acha wajuaji wamalize kusema hilo. Ni watu wa Twitter.
Na Facebook.
At least for the first time hii election niliona kwa line watu wana kitambi wakipitishwa.
Wasikae hapo waanguke. Kiongozi, good morning to you. How are you? You're saying, Kariri Njama's loss in the Kiambaa by-election taught me a lot. As long as my mother's name is not on that ballot paper, the rest are simply others. My duty remains just to cast their vote, and it's up to the IEBC to notify me who won. Whoever wins is the majority's choice. Always ask yourself one question. Why must it be that it's my choice who must win? Why must it be that it's my choice who must win?
Too much TV is bad for your health.
Paul Gatari is saying hizi siasa zinafanya mtu amke akitaka jini ya pink.
Ile ya Gordon.
Yes.
Ile inafanya mtu apande kwa meza. Na kesho ulize kwani nilifanya nini? Tu quiver.
Oi, Guy Melvin Andati, unasikia vile unaambiwa na mwalimu. So what is it? Who told you your candidate must win? That's the question I'm asking this morning. 5,000,900 votes is what William Ruto has got, 50.05. 5.773 million is what Raila has gotten, 49.6%. It's so close, it's ridiculous. But the malaria it has caused on social media is nuts.
Do you realize bado zingine nyingi sana zihesabiwe?
Yes.
We are halfway.
Do you know there are 14 million votes that were cast?
Bado around 9 million.
So we are basically at 10 million, about 10 million. There's still 4 million that must be tallied.
Wewe unafuata KTN Standard ama unafuata Citizen?
No, there were 14 million votes. Okay, even if you count this, how many votes are these, Ruto and Raila? How many are those? 10 point something. And there were 14 million votes. How many are left?
4.
Thank you. What are you getting 9 from? You're the kind of people causing problems on social media.
Sasa Citizen hapa hivi ukiwafuata. Slow but slow.
Me, I'm following this. I'm following the standard. Lucy Pomo Maki Maina saying, Maina, wenye watabakishwa na bloggers are the strongest. Aki. Elvis Kibet saying your presidential candidate is leading depending on the channel you're watching. Ikiumana, switch channels. His stress, leave it alone.
Wajua kitu ya waheshimiwa mnaichukua for granted. Ambia Aga Khan Hospital watengeneze ward ya kumanage hawa watu special.
There's a clip I want to play you in a while. Eh? There's a clip I want to play you. And you tell me what you make of that. So stand by. Sawa. Mbogo, you're saying Ruto is a pacemaker. As we hit the home stretch, Raila will accelerate, and when he passes Ruto, there'll be no chance for recovery.
Sasa ni Formula 1.
Ndivyo atashindwa.
Anaitwaje Van?
Eh?
Wewe jamaa wa Formula 1 anaitwaje? Huyo wa Red Bull.
Wa Red Bull, Verstappen. So what is the problem? Yes, Lucy Poma Maki Maina. Maina and King'ang'i is the only place where there is no stress.
Hapa tunaekaka kwa lungs.
Kabisa.
Tunaambiana ukweli. Na uache kuangalia TV mingi sana, it's so confusing.
Eric Derrick is saying, I'm telling you, chemists zinauza dawa za pressure kabisa. Please. Esther Chege say, Maina, please watch a kutu heartbreak. Hazijaisha bado. There is still 4 million votes to be tallied. Minimum.
Na waambie waende kazi. Kazi haiwezi kuwa kuangalia TV.
The way is everyone.
Hey.
Life has got to move on. Can't sit here. Who is your candidate? Hello.
Hello, Maina.
Good morning.
Morning. I'm thinking in a scenario that
Who is your candidate?
my candidate ni Sakaja.
Ni Sakaja.
Sasa shida ni MCA wote wa Nairobi ni wa Azimio.
Yes.
Sasa nashindwa kazi itafanyika aje hiyo kaunti. Nikuulize tu kama firifiri itarudi. Firifiri ya macho itarudi.
Because mainly Nairobi ni ya Azimio, but your candidate is Sakaja.
Exactly. Kazi itafanyika aje hiyo kaunti? Hiyo ndio worry yangu kabisa. Akifanya mchezo hivi we will impeach you. Sasa itabidi amenyamaza.
Wow.
Hiyo ndio shida.
Okay, that's very interesting. Hey, listen. I wish your candidate all the best.
Yes. Thank you.
Na usiweke hii kitu kwa roho, weka kwa lung, sawa?
Nimejaribu kuweka kwa lungs ni kubwa. Imefura.
Okay, my brother, you take care and all the best, huh?
You too. Thank you.
Asante sana. Oh my God, hello.
Hello Maina.
Good morning.
Hapa mimi naona the only person mwenye ameshinda hii election so far ni one man anaitwa Chebukati.
Chebukati.
Ona vile media mnajifanyanga wajanja. Raundi akawaambia, si mnaona nyinyi mnajua kufanya kazi yangu kuniliko. Haya basi tuende. Tusonge, tusonge, tusonge. Ona vile mmechanganyikiwa hadi nabambika.
Can I ask you a question? Who is your candidate?
My preferred candidate was William.
Your preferred candidate is William.
Yes.
Do you have any fears for William?
Okay, niko confident anaweza shinda, but pia hata kushinda shauri yake, si mimi nafanya ni yeye. But I wish him all the best. Akishinda sawa, asiposhinda anaruka hiyo side nyingine anasema basi niliwaambia hizi vitu we unaweka kwa lungs bana.
So unaangalia station gani sasa?
Sasa ni kama nitaanza kukusikiza. Juu hata wewe umesema, si umesema latest results, umesema za KT, umesema za Standard.
Za Standard.
Ni kama sasa hata nikusikize sikize wewe ni kama
Because Ruto is in the lead there, eh?
Ukiruka hiyo side nyingine mnipate hata waumini ya basi wenye watakuwa. But in the end I'm okay with anything.
Oh.
Tutaamua.
Okay, and tell your friends to take it easy, okay?
Hizi vitu ni lungs kwa lungs kwa lungs.
Absolutely. Asante, and may your candidate do, I wish your candidate the best, huh?
Hata mimi na wish hivyo.
Asante sana. Okay, so who is your candidate? Who is your candidate? I like what you're saying, Wamboi Waki. You're saying social media can burn this country. People are not careful. Imagine guys are taking it so personal. It's crazy. Seriously? Lucy Pomo Maki Maina said, Maina naomba TV zote, magazeti plus bloggers, zifungwe, tungoje Chebukati.
Muliona mnajua Chebukati amewachia ndio hizo SG tabulate for yourselves.
And the reason why you're seeing different results on different TV stations, all those tallies come from the same place, the IEBC. I think the problem was in the beginning they were given like 2,000, yeah, of those polling stations, results from those 2,000 stations. And then say, for example, Citizen started counting with the ones from Mombasa. NTV started counting with the Nairobi votes.
Yes.
And then you find people like KTN maybe started in Kisumu. So their totals are different. Their totals are different, but they will regularize by the end of today. But everything you're seeing on TV all came from one place, and that's the IEBC.
Hapo wameshinda. Wacha niwapatie kayamba.
Everything you're seeing right now all comes from the IEBC. It's just that they began counting from random places and random polling stations.
Hao ndio wataamua eventually today.
Who is your candidate? What are your fears for your candidate? Where are we going crazy on social media? Let's talk, huh? Who's your client? What's your biggest fear? Because we can't keep going crazy on social media. Everyone's going nuts. We're going to die of heart attacks, blood pressure. The blocking that has gone on on social media, the emotional damage. Hey, my God. Naona picha hapa. Ooh.
You have to play me something.
The clip. The clip, I'm going to play it for you just now. Listen to this tweet. I swear Maina, hii kitu iko na pressure. Yesterday, people around me walikunywa dawa za pressure kama mbaya, mbaya. Yani wakaangalia kidogo kidogo, their favorite candidate amepanda kidogo, ameshuka, then boom, pressure inapanda tena. Ni nini? Ni nini? Temo, good morning. I got your picture of Atwoli. Hata Atwoli, be fearless. Anapimwa pressure every 30 minutes and there's actually a blood pressure gadget next to Atwoli there. Ni nini? And what are we doing at home? Can we get back to work?
Mimi niko na jabo jabo.
Uko na jabo wapi jabo jabo?
Simon Kabu. Si ana packages za kuhesabu kura. Gai Mugikuyu gai.
Ni mayaga maundu maya. Hello.
Maina, wachana na Standard. Tuko NTV. Ni nini nakusumbua eh?
NTV nasemaje?
NTV saa hii tuko wangu ako na 5 point na ako na 51%.
Nani?
51.7.
Nani?
Raila.
Raila.
Yaani ni 59.
But according to the Standard,
Yes.
he's got only 5.7 and Ruto has got 5. Point.
Wachana na hizo vitu. Switch to NTV, tangazo ukitumia NTV. Hizi mambo yako wewe. Ai. Kwa unafanya na kunywa maji na ni asubuhi. Ai.
Aya, sawa sawa, my brother, my God.
Bye.
Hello.
Good morning, Maina.
Good morning to you. How are you?
Oh, yani bago tonina.
Yes.
King'ang'i. Yeah, pesa imepanda.
Pressure imepanda kwa nini?
Unaangalia TV hivi, ukienda kuangalia hivi uchukue tu maji unapata 5 million ishapanda. Yeah. Inabidi unachukua kadawa unameza.
Hebu nikuulize, candidate wako ni nani?
Wangu ni William Ruto.
Ehe.
Lakini zinakaribiana sana. Hii kitu izimwe pale kwa mlingoti.
Is it?
Tunaomba media Kenya Communication Authority. Please endeni pale kwa mlingoti mzime kwaja. Tupumue todo pressure. Aya. Yeah.
Tunaomba
Maina hakujai kuwa na pressure hivi. IEBC walituachia tujihesabie na media. Hey, yeah. Hapo walituweza Maina.
Oh my God. Okay.
Walisema, mnasemaga we don't know how to count.
Yes.
Now this is the result on the portal. Chukua kalamu na karatasi ama calculator, do your math.
Jihesabie.
We wish all the best and want to take peace.
Amen.
Na watu waende kazi Maina, mbona watu wako nyumbani?
Bas, thank you very much.
People go to work. Thank you, Maina. Good day.
Thank you very much. Asante. Hello.
Maina, morning too.
Morning.
Ni Kevo kutoka 001.
Yes. Ehe.
Mama yangu, my candidate ni William.
Ni William, eh?
Na wacha nikwambie, kuanzia on Tuesday mimi nakula, nakunywa na siendi kwa choo. Pressure juu ya pressure up to now. Hii kutoa hii stress ni lazima mpaka ile siku yenye wataniambia huyu jamaa wako ameshinda, ndio nitapumzika. Yes.
Are you prepared for the eventuality that he might not win?
We Maina, na wacha nikuulize, nyinyi mlijifanya mnajua sana nyinyi watu wa media, lakini sasa saizi mko wapi?
Yeah? Apa,
Angalia, nikiangalia saizi naangalia all channels, naangalia Citizen wanaongea hivi, naenda huku kwengine KDN wako nyinyi mko tofauti, naenda huku K24 KBC tofauti, mpaka nimepaki niko juu ya mlingoti huko juu naangalia sasa, hata nangojea tu ile song itakuja niambie ukweli, na hatuendi kazi na tunakula.
Mbona uendi kazini, by the way?
Nitaenda vipi kazi mimi na sijapata ukweli? Mimi nitaenda vipi kazi eh? Maina, Maina, wewe shukuru uko studio mahali huko mjengo umewekwa vizuri, labda uko na security ama uko vipi? Je, what about mimi naenda kazi leo ama niende kesho na kiumane, nitaanzia wapi? My family nitaweka wapi?
Hakitaumana. Hakitaumana, toka uende kazini wewe.
Nitaenda vipi kazi na sijajua candidate wangu anaendelea vipi?
Oh my God.
Na TV ndio hizo mnatutanganya, si media, si TikTok, si Facebook, si Twitter. Why? Eh?
Okay, asante, asante sana.
Maina.
We.
This is crazy.
Unajua IEBC wali realize nini? Wajua Wakenya wote ni reporters na analysts.
Bas.
Sasa tuna analyze, tunajiripotia.
Sasa mumepewa all the numbers. Ziko hapo kwa portal.
Total confusion.
Go and count for yourself.
Abadhi ulisahau congratulate Ronald Karauri.
Ronald Karauri.
Yes.
Oh, he won in Kasarani.
Yes.
Congratulations, Ronald Karauri. Well done. Are you sitting as pretty as Ronald Karauri is sitting this morning? Who's your candidate? Where the stress? Talk to me. Do you have an opinion? Edwin Sharif saying watu wa Azimio tuna watch Citizen TV, watu wa UDA wana watch NTV, alafu Mbogi wa Wajackoyah wako KBC. What is KBC saying? But they have not tuned into them this entire week. Nima, hii maneno ya kujipa pressure. Jennifer Kanjiri is saying, let me stick with Classic 105. At least I get fantastic music and my day will be okay as long as I continue my work. And Kevo Zuki is saying, I'm back at work. What are we doing not at work? It's done. You've done all you can do. Claudia Makomeri is saying, watajua hawajui. Watajua hawajui.
Triple L is saying, nimeona ukifuatilia results za media houses kuna vile zina affect mpaka nguvu za kiume. Ni nini mbaya? Have the final word. Hello.
Morning, Maina, sijui niseme morning, good morning ama niseme bad morning. Hey, Maina, hata kama ningejua singeamuka nifungulie TV.
Kwa nini?
Mimi nikienda kulala jana niliona Raila wangu ako mbele. Kufika asubuhi mara KTN inaniambia sijui Ruto ako 59 na Raila ako 57, mara Citizen, mara sijui NTV, mara sijui tufanye nini, lakini niko na hope, najipatia hope kwa sababu naona tumebakisha karibu milioni 3 hivi tuhesabu. Nafikiri hiyo milioni 3 ni yetu, ni ya Raila yote.
Unafikiri hiyo milioni 3 imebaki ni ya Raila?
Hiyo ni ya Raila.
Okay.
Hata kama Ruto atapata hapo 500,000 sawa tu, lakini nakwambia Maina, hata sijui nitoke ama nikae tu kwa nyumba, sababu shida nayo nikitoka nikifika huko nje watu wanaanza kuniuliza tunaendeleaje, tunaendeleaje, unaona tumefika wapi? Nashindwa cha kuwajibu.
Oh my God. I swear, wewe fanya hivi, usiweke kwa roho, weka kwa malang, sawa?
Haki Mungu atusaidie, lakini sijui na hata wakisema wazime TV kwanza wasihesabu. Radio nazo unapita mahali unasikia watu wamefungulia tu radio. Sasa tutaanza kuwa na good morning labda kuanzia kesho. Okay. Wacha tu tusubiri. Asante.
Asante sana. I swear. Why are we getting so uptight? It will end. And it will end today. And tomorrow we'll be back on social media saying what? Relax. You did your bit. You voted. The rest, unfortunately, is not in your hands. Like I said earlier.